DiamondPlatnumz sometimes maneno yakiwa yanaongelewa like ameshindikana, basi hapa ndipo tunapoweza kuja kuzungumzia hili swala la kushindikana kwake. By the way, ameshare na sisi video hii ambayo inaonyesha performance ya kile ambacho amekifanya kwa mwezi wa sita, ikiwa leo tayari tunaitafuta wiki ya pili kwenye kazi ya wimbo ambao ameuachia na Mbosso. Kwa wale ambao ni wafuatiliaji wazuri wa mitandaoni, nadhani pia mtakuwa ni sehemu ya watu ambao mlipata ya time ya kuweza kujionea kile ambacho alifanikiwa kukifanya kwenye video ya wimbo ambao unaenda kwa jina la Oka. Ifuatayo ni rekodi mpya ambayo imeandikwa tokea wimbo huo umetoka na mpaka kufikia siku hii ya leo rekodi hiyo imeweza kutengenezeka. Kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kuweza kuona, basi mimi niko tayari kuweza kuonesha kile ambacho kimeweza kujitokeza. Kabla sijafanya hivyo, mwana Has_Billion, najua kuna yule ambaye ni mara yake ya kwanza kabisa kututembelea hapa HBTV. Karibu sana, hakikisha tu umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha twende moja kwa moja kwenye hii story kwa undani zaidi. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_Billion, ukiipata nafasi ya kwenda kwenye mtandao wa kijamii ule wa YouTube, utakutana na video nyingi sana zikiwa zinaingia ama zimeingia on trending, lakini utakutana na mziki mchache, video chache za mziki ambazo zimefanikiwa kuweza kushika nafasi kubwa zaidi. Unaambiwa mpaka sasa hivi video ambayo imefanikiwa kuweza kuwa na watazamaji wengi kutoka kwa wanamziki ambayo imetoka mwezi wa sita ni video moja tu, video ya DiamondPlatnumz ambayo inaenda kwa jina hili ambalo tunalifahamu, Oka, OKA, video ambayo DiamondPlatnumz amemshirikisha Mbosso, na ndio video ambayo imefanikiwa kuweza kuwa na watazamaji wengi kuliko video zingine zote ambazo zimetoka mwezi wa sita kutokea kwenye kiwanda cha WCB. Video inashika nafasi ya kwanza mpaka sasa hivi on trending tab, yani kwenye trending tab ya TZ ndio video ya kwanza inayoshika nafasi ya kwanza. Lakini pia video hii tokea imetoka ikiwa ni wiki moja tayari imefanikiwa kuweza kuiandika historia kuwa video ambayo imetazamwa zaidi na watu wengi. Video imefanikiwa kuweza kuwa na watazamaji wapatao milioni 5, lakini sio milioni 5, ni milioni 5 na idadi nyingine ya watu ambao wamejitokeza kuweza kuitazama. Lakini pia ni video ambayo imepata komenti nyingi pia wakati tokea imeachiwa video hii imefanikiwa kuweza kuwa na watazamaji walio wengi zaidi. Sasa hivi ina likes zaidi ya 100,000, kitu ambacho sio rahisi pia kuweza kukipokea. So ni moja kati ya video ambazo zinaonesha ni kwa namna gani ambavyo zimetazamwa na watu wengi. Diamond mara baada ya kuweza kuiposti ameshare na kuweka ujumbe ambao unasomeka like ama kama asante kwa upendo wa kwenu nyie. Video imetazamwa na watu zaidi ya milioni 5. Ni upendo tu na sio kitu kingine. Mimi nimeipata hii nikasema sina budi pia kuweza kushare na mwana Has_Billion ili na aweze kutambua kile ambacho kinaendelea. Of course aweze kujua ni nini ambacho kinaendelea mitandaoni. Nitaendelea kufanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Kila nitakapokuwa nimeipokea hii story, utakuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wanaipokea pia mapema iwezekanavyo. Endelea kwa sehemu ya Has_Billion.
Kuolewa na kuachika. Dida na wapeni sasa hii za ndani kabisa, za ndani. Mwakani, yani Dida akipata haraka tu mwakani anaolewa. Yani mwakani anaolewa. Nakupa za ndani. Hata iko 30 bwana wewe. Wewe vipi kacho mama Mandela atakuwa Dida?
Wakati yupo kwenye ndoa alikuwa tena yupo kwenye mahusiano pia.
No, alikuwa na mtu wake kwa walishaachana kwa sababu ya ndoa yake ile basi. Kwa hiyo ameachika, kwa hiyo ataolewa tena inshallah. Tunacheza tena harusi, haina shida, ila sichangi.
Uchangi.
Sichangi.
Vigodoro mlitembeza hadi nani vigoma.
Nakwambia sichangi. Hii ndoa hii hapa sichangi. Wanisamee kidogo.
Utakuwa watu wasichange, au sio?
Ndoa yangu mimi bwana, mchango ni lazima. Alafu mchango wangu mimi ni milioni.
Sitaki ila mbuzi ni milio, huna milio basi sioi.
Stories za
Naolea jamii, maana watu Juma kaoa, lakini itakuwa story kubwa duniani. Juma kaoa, Juma kaoa. Naolea jamii, siolei moyo.
moja story ambazo zina trend kwa wambea ni kuhusiana na Nandy kuwa mjamzito, japo halijawa official au mwenyewe yako.
Kanenepa we, mimba mchezo, kanenepa. Kwa hiyo mimba imeingia kwenye mashavu. Uangalie kanenepa mpaka kichwa.
Si hata tumbo.
Ana mimba bwana Nandy, uongo uongo. Ana mimba. Mimi hapa nakwambia vile hana mimba. Mimba hana Nandy. Hana.
Okay.
Ajitokeze hapa sema, aonyeshe Nandy apate mimba asiposti hata kile kipimo cha nini kile jamani.
Sasa anaficha.
Cha ujauzito. Awe subutu we. We. Nandy mwingine. Mapema kwa atarogwa. Anayemloga yeye nani? Zigo zigo lake mwenye Billnass. Anayemtaka Billnass nani? Mpaka amhangaikie Nandy. Aka.
Okay, Juma, wewe ni moja ya watu wambea sana ambao wanafuatiliwa kwenye mitandao ya kijamii. Kumekuwa kuna fumbo sana kuhusiana na Irene Uwoya, anakula sana bata. Swali kubwa ambalo watu wamekuwa wakiuliza ni kuhusiana na nani sponsor? Nani anamsponsor Irene Uwoya? Labda mwenzetu unajua nini ukatupenyezea.
Irene ni binti mzuri, mchapakazi. Pia niseme nyota yake sasa imewaka. Toka mwaka juzi nyota yake imewaka. Ana mtu wake, ana boyfriend wake. Na karibia atamtambulisha rasmi, ndo huyo anamuwezesha. Kama mtoto wa kike mzuri unatakiwa uhudumiwe masaa 24. Hana shida shida ndogo ndogo Irene Uwoya. Ana mtu, yani ujue tu ana mtu ambaye anamuwezesha. Lakini hayupo tayari kumtaja kwa sababu wenzake wanajua wazee wa kuingia DM. Kwa sasa hivi mambo kimya kimya kidogo.
Huyu mtu sio mbongo, sio?
Yes.
Wa wapi huyu?
Siwezi kukutajia wewe, shika dabu yako wewe. Unataka kuniani na njaa? Bosi wangu yule. Atasema mwenyewe.
Okay, naambia siku hizi since imempa Mwijaku balozi wa Wasafi Bet, siku hizi haongelei kabisa. Tangu Mwijaku amegewa ubalozi wa Wasafi Bet, naambia siku hizi haongei kabisa, muongelee kabisa vibaya DiamondPlatnumz.
Njaa ndugu yangu. Tumbo. Baba ogopa tumbo. Sasa ndio ujue kwamba yule ni mtu wa sampuli gani. Sio kwamba kumwekea maanani kwamba 100% kwamba yule anakushabikia. Yule mwenyewe anaangalia furusi. Hana mapenzi ya dhati kwa mtu. Kwa hiyo furusi itapoisha anafanya nini? Anaondoka zake. Kwa hiyo akija mwingine mwenye hela yake anampokea. Kwa hiyo njaa, yani kikubwa kilichomleta Wasafi Bet ni njaa.
Bwana Juma, mambo vipi?
Safi.
Nilitegemea ungevaa suti fulani hivi amazing.
Nimetaka nitoke tofauti kidogo pia, kutokana na hali ya hewa sasa hivi joto jamani. Tuache unafiki. Joto tunaenda kwenda kulivali jumba tena jamani.
Okay.
Kufa na fashion siwezi.
Okay.
Nimeamua kuvaa casual kawaida basi, kwani nguo ndo zinaangalia au macho ndo yanaangalia mbele?
Okay.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.